Tusiwe washabiki, bali tujikite zaidi katika kutafuta ilmu, elimu sahihi. Na walillahi alhamdu, tumezungukwa na marakiz za kisalafi. Kwa hiyo mimi rai yangu au msisitizo wangu, kwa sababu nyuso nyingi ninazoziona hapa mbele yangu ni vijana, kwa hiyo tujikite sana katika kusoma. Huu ushabiki wa mitandao haya, maana sasa hivi utamkuta mtu anabishana na mtu katika hoja, comments zile, na yeye yumo usiku kucha, lakini ndio huyo mwokota kuni usiku. Kwa hiyo vijana tusomeni.
Lakini mimi nawanasihi tulabu ilmi na huyu daktari pia kwa ujumla na wenzake wasome kitabu Al-Ajwibatul Mufida an As'ilati al-Manahij al-Jadida cha Sheikh Al-Fauzani hafidhahullah ta'ala. Na mnasihi akisome kitabu hiki na awasomeshe wanafunzi wake kama anao wanafunzi. Kama ni watu msikitini wazee wako pale ana darasa nao, basi japokuwa kwa wiki mara moja awasomee zile fatwa za Sheikh Al-Fauzani hafidhahullah ta'ala, kama wao kweli wajinasibu na salafia na ahli sunna wal jamaa. Tutakuwa mtihani mahizbi, waambie wasomeshe kitabu hiki kwamba somesheni kitabu Al-Ajwibatul Mufida an As'ilati al-Manahij al-Jadida cha Sheikh Al-Fauzani hafidhahullah ta'ala. Si mkubali kwamba huyu ni katika mashaikh wa ahli sunna, hebu somesheni kitabu chake Al-Ajwibatul Mufida, alafu mkimaliza mje na majibu, mmesemaje, mmeona nini? Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka. Kadhalika umaarufu hautafutwi kwa walimwengu, ukafanya mambo ili uwe maarufu watu wakujue, shuhura ile si jambo zuri. Hayo ni katika mambo yenye kuwaangusha watu. Wewe fanya, Allah subhanahu wa ta'ala akitaka jambo lako lienee litaenea la kheri, fanya tu lillahi rabbil alamin. Ukitaka jambo lako la kheri lidumu, fanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atalidumisha na kulilinda hilo. Lakini kama ni kwa ajili ya viumbe, kweli unaweza kupata watu, ukapata majority, watu wa kukuunga mkono, lakini watakuangusha kesho asubuhi. Sawa? Kwa hiyo hilo jambo liangalie sana. Hizi ni katika adabu muhimu ambazo watu watakiwa waziangalie. Katika baadhi ya nukuu pamesemwa kwamba Ayyub as-Sakhtiyani imamu rahimahullahu ta'ala amewahi kusema ma sadaqa 'abdun qattu fa ahabba ash-shuhra, hajakuwa mkweli mja yoyote kabisa ikawa ni mkweli alafu akawa anapenda umaarufu, apenda kutangaa, apenda mambo jina lake na watu wamsikie, wamjue fulani. Yeye anatumia nguvu kubwa kwenye kujitangaza ili watu wamjue. Mtu huyu hajawahi kuwa mkweli hata siku moja. Na pia Sufyanu Thauri aliwahi kumwambia Abdullah ibn Mubarak, iyyaka washuhra fama ataitu ahadan illa waqad naha ani shuhra, tahadhari tahadhari na kutafuta umaarufu ni kutangaa, sijamuendea mtu yoyote isipokuwa amelikataza jambo hili la mtu kutafuta umaarufu. Alhasil ni kwamba ni mambo ambayo yanamuondoshea mtu ikhlas kwa kuwa anatafuta umaarufu na shuhura kwa watu. Ndio maana Imam Ibn al-Jawzi katika Saidul Khatir ana maneno anasema, inna ulama ad-dunya yanzuruna ila ar-riyasati fiha, maulama wa dunia wanatazama kwenye uongozi katika hiyo dunia, wayuhibbuna kathrata al-jam'i wath-thana'i, na wanapenda kundi la watu, wingi wa kundi la watu, na kupenda kusifiwa. Wa ulama al-akhirah bima'zilin min ithari dhalik, na wanawachuoni wa akhira wako mbali na kulitaka hilo au kulipendelea hilo. Waqad kanu yatakhawafunahu wa yarhamuna man buliya bihi, na walikuwa wanaliogopa hilo na wanamhurumia yule ambaye ameonjwa kwa hilo, amejaribiwa kwa hilo. Hapa nataka ifahamike ya kwamba katika mambo mabaya kabisa ni mtu kufanya mambo katika mujtama ili upate kundi kwa jina la dini. Wafanya jambo kwa jina la dini ili upate kundi la watu wakufuate, wakutazame wewe, wakuangalie wewe.
Hili ni jambo baya. Lakini pia baya jingine zaidi, kuna watu wajinasibisha na waraa na kwamba wao wana takwa, wana hofu, wanaacha kuzungumza mambo ya haki na kuitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa madai kwamba mimi sitaki kundi bwana, sitaki kabisa mambo ya umaarufu na mambo kadha, kwa hiyo mambo mengine mimi sitaki kuingilia mambo ya watu. Wakahesabu kwamba mtu kuzungumza jambo la haki na kuelimisha viumbe mambo ya haki ni katika kutafuta umaarufu, bali wakawatuhumu watu wengine kwamba hawana lolote, tafuta umaarufu tu. Kama ikiwa lengo ni kutafuta umaarufu, huwezi kufanikiwa katika dini yako wala akhira, katika dunia wala akhira. Pengine ukapata sehemu katika dunia, lakini halitadumu jambo lako. Tumeelewana? Lakini kama kweli watafuta akhira na limetokea lilotokea, basi wewe sikudhuru maneno ya wachangiaji, maneno ya wenye kucomment kwamba fulani watafuta umaarufu, watafuta kundi, kwa sababu kuna watu watafuta namna hiyo, sio? Sasa yale maneno yasikurudishe nyuma ukaacha kusimamia katika jambo la haki. Nimeona nilitanabahishe hilo.